Sasa tupate utulivu tunapokwenda kuianza ibada hii ya kumsindikiza mama yetu huyu Alinikesya Kalagese Mwakalonge. Na kama tulivyotangulia kusema mwanzoni, poleni sana kwa msiba huu wa mama yetu. Ndaga mulilile, ndaga kangi mwambilile butole ubu kyala tufigwe. Basi na tuianze ibada hii ya kumsindikiza huyu mama yetu Alinikesya Kalagese Mwakalonge katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni. Naye hujaa taabu, yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa tuna mji udumuo, bali tutautafuta ule ujao. Kwa maana tukuja na kitu duniani, tena tuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa mama yetu huyu Kalagese Mwakalonge ametwaliwa kutoka maisha haya. Basi tunyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudishe mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana kisha kupita, na kama kesha la usiku. Wagarikisha huwa kama usingizi, asubuhi kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetowesha kwa hasira yako na kwa ghadhabu yako.
Bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo.
Utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Amen.
Kufa kabisa hata milele. Je, wayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, nasadiki ulimwenguni. Amen.
Asante. Naomba wachungaji.
Kusifiwa, atasifiwa tu hata usipokubali. Yeye hahitaji msaada ili asifiwe. Hata ukimkataa bado atabaki wa kusifiwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa watu wa Mungu, naitwa Mchungaji Titus Kiungo, natokea Iringa. Kwa hiyo mkija Iringa karibuni. Haleluya. Sasa naomba nimshukuru Mungu. Baba, wewe ni Mungu unipae neema ya dakika za kunena neno lako. Na waangalia watu hawa wazuri uliowaumba, wana sura yako, wana mfano wako, na umewapa neema ya kuishi mazingira mazuri sana yanayovutia. Pokea sifa Bwana. Sante kwa afya tulizo nazo, sante kwa muujiza wa kutukusanya kwa njia ya kumchukua ndugu yetu. Upokee sifa. Hata kwa haya tupe masikio ya kusikia. Shetani mlaaniwa, adui wa kuzimu, unayefunga fahamu za watu wakati wa neno, ninakukemea kwa jina la Yesu. Achia nafsi zao, achia maisha yao, achia fahamu. Bwana u sehemu ya urafiki
Wewe
katika
katika safari yangu watembea na wewe pamoja na wewe pamoja
tatembe. Kama unaujua imba huo wimbo. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika
na wewe katika safari yangu tembea na wewe
safari yangu tatembe, niongo safari mbele
goze leo nichukue
unichukue mlango imwa mbingu niingie nawe pamoja na wewe,
mlangoni mbinguni ingie pamoja na wewe pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni niingie nawe.
pamoja na wewe, mlango mwa mbinguni niingie na wewe. Haleluya. Ili kutuhudumia. Nataka kusoma mistari miwili ya Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 16 na 17, Biblia imeandikwa hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sisi wote tulioko hapa ni matokeo ya kazi ya Mungu. Hata mama yangu alipobeba mimba yangu hakujua kama amebeba mhubiri, maana alipewa zawadi tu. Hata mama yako wewe kuzaliwa kwake ilikuwa ni zawadi tu, lakini wewe si matokeo ya babu zako, ni matokeo ya Mungu aliye hai, aliyevifanya mbingu na nchi. Wanaonielewa sema amen. Kila mtu amempa sura yake. Hey! Mwingine uso kama umechongoka kwenda juu, mwingine kaumbwa kama wa mviringo mviringo. Unajiuliza, Mungu alikuwa anapata wapi hizi spare? Hii mifano alikuwa anaipata wapi? Tumeumbwa. Mwingine ana Kumbe Mungu anapotuumba alitaka tunapoonana tuwe tunashangana. Mimi nikikuona wewe na kushangaa, wewe ukiniona mimi unamshangaa, halafu wote wawili tunalitukuza jina la Bwana aliye hai, tunalitukuza jina la Bwana aliye hai. Wanaonielewa wapige makofi kwa Yesu naye mhubiri leo. Watumishi wa Mungu, sikia, Mungu alipotuumba, amina wapendwa, nilikuwa naweka hela nimepewa, na imeandikwa usitamani mali ya jirani yako. Kuna mahali wanasema wala chochote alicho nacho na zile hela zimo. Mungu alipotuumba wapendwa, hakutuumba tuje duniani kulia, hakutuumba tuje kuteseka, hatukuletwa kuishi maisha ya laana. Aina ya maisha tuliyochagua, mifumo ya maisha tuliyochagua ndio imeleta laana kwenye maisha, ndio imeleta mabaya kwenye maisha. Mungu alipomaliza kuumba nzuri yenye matunda, mpaka nawaza, kwani ile bustani ilikuwa kera? Hiyo watu mmempa nini Mungu? Mnaenjoy maisha chini ya miti namna hii. Sisi huko Iringa tunahamasishwa, pandeni miti, pandeni miti, pandeni miti. Yaani ninyi mmekaa kwenye hali ya hewa nzuri. Mbarikiwe watu wa Kyela na wapenda, mbarikiwe na Yesu aliye hai. Nilichokuja kuwakumbusha leo, wakati mnavuta hii hali ya hewa ambayo imetengenezwa na miti aliyoiumba Mungu, msisahau kumwabudu yeye, msisahau kumuinua yeye, msisahau kumtumikia yeye. Hivi kuna watu wananielewa jioni ya leo? Wako wapi wanaonielewa sasa? Wako wapi wanaonielewa? Kuna miiko pamoja na urembo ulio nao dada. Ukitembea unaitwa, miruzi inapigwa dada. Unajua binti, wakati nyonga hazijakaza unaburudika. Halo, lakini naomba nikukumbushe, hawa wabibi unaowaona leo waliwahi kuwa wasichana na walikuwa wazuri, walikuwa wazuri. Wakati umefika unawaona walivyo. Na mimi nakukumbusha, pamoja na sura nzuri ulionayo, pamoja na umbo zuri ulilonalo, usisahau Mungu anakutafuta, ana haja na moyo wako. Kupewa ya kwenda baa, hicho kiuno ulichopewa sio cha kunyang'anya waume za watu, ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya Bwana. Wanaonielewa wako wapi jioni ya leo? Wanaonielewa wako wapi? Mungu akasema kuna matunda nimewapa, kuleni. Kuna mipaka mama, ndio maana hatuendi disco. Sije ukaona disco hatuonekani ukafikiri hatuna viuno vya kuzungusha disco. Hapa ni Yesu ametuzuia, mtu wa Mungu. Sije ukaona baa hatuonekani ukajua hatuna hela za bia. Si swala la hela za bia, ni Yesu ametuzuia. Tumeamua kumuishia yeye hapa duniani, tumeamua maisha yetu yawe mali yake. Wanaonielewa ndio wapige makofi peke yao, maana ni neema kunielewa. Jamani, sema amen. Kitu gani walifanya? Yale Mungu aliyokataa ndiyo waliyotenda, yale aliyozuia ndiyo waliyotenda, aliyosema msifanye ndiyo waliofanya. Na Mungu ni mwaminifu sana, alisema ukifanya utakufa. Tunakufa tu, maisha yetu ni ya kitambo tu. Wale waliotenda dhambi, ni lini mliwahi kushiba dhambi? Wauza bangi mko wapi? Mmeshiba dhambi? Waulize wenye mitala kama wametosheka.
Kuwa na mama mnene mfupi, akasema ngoja nijaribu mrefu, mnene mrefu. Uende ukanunue Marekani, uende ukanunue Ulaya, nyama ya mbuzi ni nyama ya mbuzi. Akasema wacha nijaribu mwembamba mweupe. Hali bado mbaya, ngoja nijaribu mnene mweupe mrefu. Nisikilize, kuna watu wananiambia nimeoa mtoto wa balozi, naoa mtoto wa waziri. Yaani kaole kwa mheshimiwa Samia, kaole kwa mstaafu. Inategemea tabia ya huyo binti ikoje. Swala sio amezaliwa nyumba gani. Unaweza ukaoa mwanamke amekaa kama nakula ndimu, lakini ana tabia njema inayovutia maisha yako, utakuwa salama. Unaweza kuwa na mwanamke amekaa kama wakupeleka mnadani, lakini ni majanga. Na watu wakasema barabara ndefu. Leo tuna msiba, lakini huwezi kuamini hivi kuna mtu kapatana na mwanaume wakutane hapa, halafu na bora awe msichana na mvulana, huenda ni mke wa mtu na mume wa mtu. Na wengine mko makanisani, mama umenyang'anya mume wa mwenzi, mwenzako analia na watoto. Hivi wewe una kipi ya kipi ambacho yule mwenzio amekikosa? Tunaomba tupe ramani ya hilo jengo, kwani ni jengo la aina gani? Wababa mnaonisikia, turudi kwa Yesu asiyeshindwa. Vijana mlioko bonde hili, kimbilieni kwa Yesu aliye hai. Kike mnaonisikia, kimbilieni kwa Yesu aliye hai, ndiyo salama yetu. Tuwe hai au tumekufa, yeye ni salama yetu. Wanaonielewa wapige makofi kwa Yesu asiyeshindwa. Sema amen. Nyuma naye atakuwa na ubinafsi, ameacha wachawi wenzake wote, amekuja peke yake. Ufalme kumbe umefitinika. Nyie sikilizeni, nilikuwa Mtwara, binti mmoja na mapepo wa kidato cha tatu, ameolewa kwa majini. Kwenye familia wanajua anazimiaka, naenda kwa mume wangu siku mbili au tatu. Sasa na wenyewe wamezoea, wanasema huyu akizimia huwa anaamka na kuaga nimerudi. Yule binti alikuwa na hirizi hazina idadi. Nikawaomba wazee wa kanisa wafungue waangalie humo ndani kuna nini. Mlikuwa na mavi ya panya. Hivi binadamu tuliopewa sura ya Mungu na mfano wa Mungu, leo tulindwe na mavi ya panya? Uwe mjamzito kuanzia leo. Tena umezipata wapi? Umemwacha huyu hapa. Na wewe una mama Mwafrika, umemwacha mama wa Kiafrika hapa, umeenda umeparamia mama lingine tena la Afrika. Sasa umebadilisha nini ndugu yangu? Hata bora ungetafuta mzungu, tungesema rangi imekuzuzua. Sasa ndugu yangu, ukinywa uji wa mahindi asubuhi, ukala ugali wa mahindi mchana, hivi umechange diet? Watu wa Mungu sikia, wa baba mlio na wake na watoto wenu, wacha turudi kwa wake zetu, twende tukatunze watoto wetu, twende tukatunze familia Wanalia sana kwa huyu mama. Kuna vitu wanakumbuka alivyokuwa anafanya, ndo vinavyowaliza. Wewe mwenzangu na mimi tutakulilia kwa lipi? Umewekeza nini? Mimi nikiona kijana amekufa, alikuwa analeta sukari, alikuwa anajituma kijana, inaniuma. Lakini kijana ambaye anatoka asubuhi anaenda kwenye misere, anarudi saa 6, anapiga msosi, anarudi kijiweni tena, Yanga Simba, Yanga Simba, mumeona Yanga. Jioni anarudi tena anapiga msosi. Huyu akitangulia, saa nyingine tumshukuru Mungu. Halo! Maana angeendelea mitaani, angekapatisha kabinti ka watu mimba. Sasa yeye mwenyewe ni mzigo, angetuongezea mzigo mwingine. Saa nyingine tumwambie Baba, utukuzwe kutupunguzia mizigo kwenye familia. Wanaonielewa ndo wapige makofi, msionielewa mniache, mtanielewa siku nyingine. Dawa ni moja wa Kristo. Tumemwacha Yesu. Wengine mmeliacha kanisa, mnasema wamekukwaza. Hivi huko vilabuni mnakoendaka hawawakwazagi huko? Hello! Na sisi tunajua mumeo alianza kukutukana una watoto wawili na sasa una 8. Umewapataje hapa katikati na haya matusi? Huo uvumilivu ulionao kwenye ndoa, si ndio uunganishe sasa kwenye safari ya mbinguni? Wanakutukana bado unasonga mbele, wanasema una akili bado unasonga mbele. Wanaonielewa sema amina. Ndiyo maana Bible inasema walio washindi ndio wataingia mbinguni. Unatukana unaacha. Mimi mpaka najiuliza, hivi wenye akili wamebaki wangapi? Kwani wa kipawa cha kuimba alikupa nani? Nani alikupa? Aliyekuumba nani? Aliyekutukana nani? Mungu amekufanyia nini? Sasa nikisema kuna watu hawana akili, mnipigie makofi. Mimi ndo nimesalia kuambia ukweli hapa ujue. Hello! Kuna watu mnatembea na laana, kuna watu mnatembea na mikosi. Dawa ni moja, acha mabaya, mrudie baba yako. Acha mabaya, mrudie baba yako. Na tena sio kwenu waumini. Hivi unajua siku hizi kuna wachungaji walevi lina kunywa pombe. Majinga haya yalienda kusema nini? Mchungaji anapiga bia. Mmoja kaenda kaomba bia baa, binti akampa na amevaa, hakuvaa kichungaji. Akaomba ya pili, anapoenda kulipa binti anasema, mchungaji nitakulipi. Kamuuliza, wewe unanijua mimi? Akasema, yeye ulinifundisha kipaimara. Hivi mtahubiriana? Nauliza, kuna kuaga sasa hapo? Utamshauri yule binti hapo, mmekutana wahuni wawili, muombe damu ya Yesu iwasaidie. Salama yetu wanadamu, weka Yesu kwenye moyo, uasherati utatoweka. Weka Yesu kwenye moyo, sikiliza, ujambazi utatoweka. Weka Yesu kwenye moyo, kuvuta tumbaku kutatoweka. Maana Yesu akiingia ndani anabadilisha historia. Aliyebadilisha maisha yangu abadilishe na maisha yako, abadilishe na maisha yako. Wanaonielewa ndio wanipungie mkono nijue tuko wangapi wanaonielewa jioni ya leo. Sema amina. Angalieni saa nyingine hata wanakwaya wetu, unaona karibu wote hawajaolewa na wana watoto. Mpaka mnajiuliza, nyie mimba mnapataga kabla ya mazoezi au baada ya mazoezi? Na kwenye ratiba yao ya wiki hawajaweka siku ya uasherati. Wamesema Jumanne kwaya, Alhamisi kwaya, Jumamosi kwaya. Mbona hatuoni kipindi cha kubeba mimba?
Mbandike basi pale kanisani ili mchungaji ajue kumbe Jumatano hawaimbi wala hawaombi, wako kwenye shughuli ya kijamii. Hebu sema amen. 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 Ninajua kuna wazee wa kanisa ni wachawi. Ninakwambia mmeshika uchawi, mnaendaga kwenye madhabahu mnajifanya mnanyosha vitambaa, kumbe mnaloga madhabahu. Nawaambia hamko salama, nawaambia hamko salama. Salama ni kumpokea Yesu aliye hai. Na mimi ninawashauri kimoja, rudi. Alafu ndio nimemaliza na mahubiri sasa kwa leo. Sema amen. Nimemaliza. Halo, wacha nimshukuru Mungu. Baba Mungu wa mbingu na nchi, na kutukuza wewe kwa sababu umestahili. Sisi tulio hai si wema sana kuliko huyu aliyelala, ni neema yako tu. Naomba utukumbushe kukunyenyekea, utukumbushe kwamba kama tulivyozunguka hii maiti, iko siku na sisi tutazungukwa. Na utupe hekima ya toba ya kweli, ili maisha yetu yawe salama. Washike kwa mkono wako, mguse kila mmoja wetu, asifikiri anasa za dunia hii, akufikiri Yesu uliyewambwa msalabani, kwa kuwa wewe una mamlaka ya kusamehe dhambi, na kila anayelitaja jina lako umesema ataokolewa. Tusaidie Bwana, tukiwa tumefunika macho yetu. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Nataka kuomba na wewe unasema hapana, ushirika wangu huenda uliokoka uliacha, huenda walikukwaza ukarudi nyuma na umetamani kumrudia Mungu tena. Huenda hujawahi kuokoka, wewe ndio mbishi wa kwanza, lakini leo unasema mchungaji, hapana, nataka kumpa Yesu maisha. Nyanyua mikono yako mahali ulipo, hata kama uko mahali mimi siwezi kukuona wewe, nyanyua, mimi sikuoni, lakini Yesu anakuona. Sema maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, wewe uliyenyanyua mkono, sema Bwana Yesu, niko mbele yako, naomba unisamehe kwa neema yako, nipe msamaha wa dhambi. Nimekukosea wewe kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu. Mungu awabariki sana.
Tigwe, msaidizi wa askofu na katibu mkuu wa kanisa letu, wakuu wa majimbo, wachungaji wote wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki KCAM, Wakristo wote, lakini pia kipekee ndugu yetu kaka yetu Ande Mwaipopo, pole, sijui ameketi wapi, pole sana kwa msiba huu, kwa kufiwa na huyu dada yetu, pole. Pole dada yetu Mpegwa Karagesi na ukoo mzima wa kina Mwaipopo, lakini pia pole watoto wa marehemu, ndugu zangu akina Mwakalonge, vijana wangu, lakini waombolezaji wote poleni sana. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, hakuna asiyeogopa kifo, na kama alivyosema mhubiri, kifo kikifika kila mmoja kinamvunja nguvu. Kwa hiyo tunaona kabisa tukiungana nanyi familia katika msiba huu, katika kumsindikiza dada yetu Alinikisa Karagesi Mwakalonge. Tulikuwa na semina ya wachungaji pale Makuju, na ndio maana tumekuja kwa wingi namna hii, lakini ni kawaida ya jimbo hili pia kuja kwa wingi kwenye misiba yeyote ile, na hili ni kwa fariji. Lakini kama mhubiri alivyosema, msiba huu pia ndugu zangu utusaidie pia kuzihesabu siku zetu, maana wote ni marehemu watarajiwa, hakuna ambaye hatapitia njia hii. Tukilijua hili ndugu zangu, basi tutengeneze maisha yetu ili hata tukiitwa kwenda kupumzika tufie tukiwa mikononi mwake Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Bwana apewe sifa. Jambo la pili ni washukuru wote ndugu zangu, wana Isimba, wana Makwale na kanisa kwa ujumla, jimbo letu la Kyela, kwa mshikamano mlionao. Asanteni sana kwa umoja, lakini pia asante kwa kuungana pamoja hata tumeshinda kesi ya pili ya usharika. Na ndio maana ndugu zangu, katika hili kesho tutaungana na sharika zote ambazo zimetokana na Makwale kwenda kumshukuru Mungu, sio kwenda kujivuna, kwenda kusema asante Mungu. Maana neno nasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, sisi wana KCAM hatuwezi kusema lolote lile. Bwana ametubeba, Bwana ametutetea, na Bwana ameendelea kutushika na atatushika pia kwa kesi zingine ambazo zimebakia, si kwa sababu tunaomba mvua siku zote kwa ajili ya mazao yetu, lakini pia tunaomba mvua zenye baraka. Mwaka huu zimekuja mvua ambazo zimeharibu mali zetu, mazao yetu na mambo mengine, na majengo mengine yameharibika. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya kanisa kuwapa pole sana, poleni sana kwa wote mliokumbwa na maafa hayo. Hata katika hili pia mbarikiwe sana Bwana Yesu. Bwana apewe sifa. Ameni.
Wenu, mmetoa mali zenu, mmekuwa faraja na baraka kwetu. Watoto wetu wamehangaika sana kuokoa maisha ya mama yao, na kaka yangu Mwakalonge na mke wake huyu Alinikisa Kalagesi walijaliwa watoto wa kiume tu. Sasa mnajua ndugu zangu wanaume, sisi wanaume hatujapewa kuuguza. Wauguzi ni wenzetu akina mama wanawake, na ndio maana hata kwenye mahospitali wauguzi wengi ni akina mama. Simba, najua umepanda mbegu, anayeotesha yupo, hujapiga hewa. Asante kwa neno la kutuhuisha, hujaleta mahubiri ya hukumu, ili umetusaidia kushika njia ya msalaba inayokupeleka mbinguni kwa Baba. Mungu akubariki sana.
Asanteni sana. Hii ni historia fupi ya mama yetu Alinikisa Kalagesi Mwakalonge. Mama alizaliwa tarehe 25.
Une une mboka une papongwe ndapa isu mbo apa isu.
Niombe kwaya ya
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, ambaye umetufariji kwa neno lako la uzima, lakini pia uliutunza msiba huu Bwana. Sasa tunakwenda kumlaza mama yetu huyu Alinikisa Kalagesi Mwakalonge. Tunaomba tubariki, bariki na kufunika makutano haya Bwana. Kwa Yesu Kristo Mwokozi tuomba na kushukuru, ameni. Alinikisa Kalagesi Mwakalonge, Bwana atakubariki utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Ameni. Twendeni ndugu zangu kwenda kulaza mwili wa mama yetu huyu Alinikisa Kalagesi Mwakalonge kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ameni.
Asante wabebaji. Kwaya mababu ile
Kibe kulindulege pakelona pamuse wegwama
Yesu nagishege ikita
yako kya
obo nemundu ogwikera atiko ekano uja wakufika uneku mwana nani.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependeza kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu ndugu yetu Alinikisa Kalagesi Mwakalonge katika maisha haya, na sisi tumeweka mwili wake ardhini. Amen. Mpendwa wetu Alinikisa Kalagesi Mwakalonge, uliumbwa kwa udongo na sasa unarudi kwa udongo na kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wake, ambaye alibatizwa katika mauti yake, atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkuu wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe, usitie majaribuni,
ututie majaribu, lakini tuokoe
kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Ndugu zangu waombolezaji, mpokee sasa baraka za Mungu, Mungu wetu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo. Afanye kuwa kamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake na akifanye ndani yetu ipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Bwana awabarikie na kuwalinda.
Amen.
Bwana awaangazie uso wake na kuwafadhili, na Bwana awainue uso wake na kuwapa amani. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni.